Mimi naitwa Ali, karibu kwenye Mzuri Podcast. Leo kwenye Mzuri Podcast niko na kocha Edna Lema maarufu kama Mourinho, kocha timu ya taifa, lakini pia aliwahi kuwa kocha wa Yanga Princess, lakini pia ni kocha ambaye ni kama maji, utamtaja kocha ambaye wenye mafanikio kwenye timu ya taifa utamweka yeye, kocha ambao hawana mafanikio kabisa kwenye timu za vilabu pia naye yumo, mmoja kati ya wachezaji malegend wa zamani. Tuko nao hapa, tutapiga naye story imekuwaje na ikuwaje mpaka hapa alipofika. Karibu kwenye Mzuri Podcast, tuko na Edina. Kocha, mambo vipi?
Poa, niaje?
Fresh, kwema?
Kwema kabisa.
Sisi tunakujua Edna Lema Mourinho. Ili jina Mourinho lilipataje?
Kwanza mi ni mtu ambaye namshabikia Mourinho, ni kama role model wangu. Lakini waliokuza hili jina ni wachezaji wangu wa national team kwa sababu career yangu imeanzia kwenye national team. Kwa hiyo kwa kuwa mimi nilikuwa nampenda Mourinho na wale wachezaji wa sasa wananiita Mourinho Mourinho kwa sababu naweza kusema kama kuna vitu ambavyo yani mimi ninaviona ambavyo mimi ninavyo, yani yeye anavyo na mimi pia kwangu naviona baadhi vipo, kwa sababu mimi ni kocha ambaye sio kocha tu, ni mtu ambaye napenda sifa. Yaani mjivuni, napenda kusifiwa, napenda kujiona naweza. Kwa hiyo napenda ushindani. Kwa hiyo nikaona kama vile mimi na yeye kuna vitu ambavyo vinashabiana. Kwa hiyo nilikuwa napenda vile zile falsafa zake za kufundisha, anavyowapa morali wachezaji, alivyokuwa mshindani, maneno yake. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo namsupport na ni kama role model wangu na ni mtu ambaye namuadmire sana.
Mjivuni na mpenda sifa huwa mtu anazaliwa ama inakuja tu kutokana na namna ambavyo anavyokuwa?
Kwanza kuna mtu anaweza akawa amezaliwa hivyo, na wakati mwingine ni mazingira ya mtu ambaye anakulia, kwa sababu nikisema napenda sifa, kuna vitu viwili. Aidha sifa ukiwa kama sio mtu ambaye labda mwanamichezo au mwanamuziki, sehemu ambayo unakutana na watu wengi, labda pengine utaenda muziki au labda sio utakutana na watu sijui wapi. Kwa hiyo zile sifa mara nyingi watu hawawezi kuziona, lakini ukiwa kwenye public, labda kwenye football, kwenye muziki au kwenye chochote, ni rahisi sana kuviona vile ambavyo unahisi. Mimi napenda sifa za watu wanaziona hizo sifa. Ndio maana mara nyingi nimekuwa hata ikitokea nikivaa nguo nzuri natamani kusifiwa, yani najiona kama mimi ndio nimependeza sana, yani vitu kama hivyo.
Ndio maana unasema kocha unapendeza kuliko kocha wote kwenye Premier League.
Sio mimi nasema, labda kama mimi ningekuuliza wewe kama mtu ambaye unafuatilia mpira labda kwenye soka la wanawake, ukiambiwa uchague kocha ambaye yuko smart kuliko wengine au ambaye ni mazoea yake kuwa smart, wewe ungemtaja nani?
Mimi nitamtaja Edina, ila Isambuzi ana mtu anamjua.
Sasa Isambuzi sasa ni yeye mtazamo wake yeye, kwa sababu mimi kuna vitu ukivifanya wewe lazima kusifiwa. Kwa mfano mchezo wa mpira ni mchezo ambao mtu akienda uwanjani utajua anajua au hajui. Ni kama swala la muonekano wa mtu. Yaani kuna wakati unaweza ukawa watu wasema kioo hakidanganyi, si ndio? Yaani wewe ukivaa ukipendeza hauhitaji lazima mtu fulani akwambie. Yaani ukijiona tu kwenye kioo kwamba leo kama nimevunja kabati. Kwa hiyo kuna vitu vingine viko wazi, unaweza mtu akakusifia, mwingine akusifia kwa sababu anakuonea wivu, yani hivyo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikivaa najua nimependeza, hata bila kusifiwa najua nitakuwa nimependeza.
Kuna mtu anakudesign vaa hiki vaa hiki, ama mwenyewe tukiamka unasema leo, ama ukilala unasema kesho nikiamka natakiwa nivae hivi nivae hivi.
Hapana, hakuna mtu yote ambaye ananidesign. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafanya hiyo kazi pengine kwa familia au kwa marafiki zangu baadhi kipindi cha nyuma huko, kwamba sio kwa hela, labda kwa watu ambao tuko nao karibu, yani familia yangu, mtoto wangu, wakati mwingine baba watoto wangu. Yani ni mtu ambaye napenda mtu wa karibu yangu apendeze, awe na muonekano mzuri. Kwa hiyo ile imekuwa kama ni mazoea, kwa sababu siwezi leo nikaja kuambia bwana hali mzuri ukivaa kiatu kizuri, alafu mimi mwenyewe sijavaa kiatu kizuri. Kwa hiyo nikawa nimezoea hivyo. So nikaona sehemu ambayo naweza kuonyesha watu namna ambavyo watu wakawa, yani ukiachia mbali kazi yetu ya coaching, maanake tutakuwa tuwe kwenye fashion pia. Kwa mfano, leo unaambiwa kuna mechi ya Simba na Yanga iko live Azam TV.
Kucheza poa sana.
Kwa hiyo lazima watu wanaona kwamba kocha wa timu fulani ni huyu, kocha wa timu hii ni huyu. Alafu kioo kinakumulika. Umeona kuna nchi nzima inakuona, pengine Uganda, huko Kenya, Tanzania nzima inakuona wana michezo. Ukiwa hauko smart, yani maana yake hauvutii, yani hata ile mechi yenyewe watu wanasema mechi ilikuwa nzuri au ndio, kwa sababu mechi inavyoenda kwenda kuanza, wanaanza kutoka kwanza wachezaji pengine labda wa substitution, wanatoka makocha, sio? Then inatoka ile timu ambayo inaanza.
Inakuja kucheza.
Kwa hiyo ukifika pale unaona Kamera anamvuta kocha leo kavaaje leo? Watu waseme lakini kocha kapendeza yule. Kwa hiyo mimi napenda kuona kocha fulani kapendeza leo, ndo nikaa naangalia makocha wa Ulaya wanavyovaa, mtu anapiga suti. Sasa kwa sababu Tanzania mazingira yetu ya mfano Dar es Salaam kuvaa suti labda saa 10 inakuwa ni changamoto. Lakini ukipiga unaweza ukapiga casual na ukapendeza. So nikawa na mimi napenda mtu ambaye anapenda kuvaa. Kwa hiyo kwa msimu mzima nilikuwa nafanya kazi Yanga Princess. Yaani msimu mzima sirudii nguo. Yaani kwamba mechi nitavaa nguo hii, mechi nitavaa nguo nyingine mpaka msimu umalizike. Kwa hiyo nika nimeingia kama vile ni mazoea.
Wewe ni mzaliwa wa mkoa gani?
Kilimanjaro.
Lakini una mix na Uluguru.
Mimi nimezaliwa Kilimanjaro lakini nimekulia Morogoro. Nasema kibaya zaidi tu Kiluguru sijui. Lakini naweza kusema miaka niliyokaa Morogoro ni mingi kuliko ambayo nimekaa Moshi. Yeah.
Familia uliozaliwa ni familia yenye uwezo ama ni familia zetu sisi za ungaunga mwana?
Familia yetu sisi haina uwezo. Nikizungumzia kwamba baba na mama ni watu ambao walikuwa na maisha ya kawaida. Kwa bahati mbaya mamangu ametangulia muda mrefu kidogo, lakini ni familia ya kawaida ambayo sasa naweza kusema kwamba sisi watoto ndo tunaibeba familia. Kwa hiyo mimi ukiniona mimi napambana nafanya kazi, nyuma kuna cheni kubwa ambayo mimi nanitegemea. Kwa hiyo ni familia ya kawaida ambayo kila mtu anafahamu. Watu wengi ambao wako kwenye football ni watu ambao wametokea kwenye maisha ya chini. Iko hivyo. Hakuna mchezaji ambaye ni tajiri, yani ambaye ametoka kwenye familia ya kitajiri. Kama wapo ukihesabu labda hata 10 hawezi kufika, lakini wengi wao unajua maisha yetu yale ya mchana ugali dagaa, usiku wali maharage, fresh, mambo yanaenda.
Tukitoa elimu yako ya ukocha, elimu yako ya darasani ni ya level gani?
Nimefika form 4. Yeah.
Kilimanjaro, Dar es Salaam, pale pale Morogoro.
Morogoro.
Na primary pia pale pale Morogoro.
Hapana, primary nimesoma Moshi.
Kitu gani kilichokuhamisha kutoka Moshi mpaka Morogoro ambao unasema umeishi sana kuliko Moshi?
Mimi niliondoka Moshi baada ya mamangu kufariki. Mamangu alifariki mwaka 98.
Ukiwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka si 12, si 13. Umeona, kwa sababu mamangu amefariki mimi ndo niko nafikiri namaliza la saba kama sikosei. Umeona, kwa hiyo nilikuwa mdogo. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa sababu mamangu alipofariki nikahamia Morogoro, kwa sababu Morogoro pia kuna familia nyingine ya kwetu sisi. Yaani kuna kaka zangu kule, kuna shangazi zangu. Kwa hiyo mimi nikachukuliwa na shangazi yangu ambaye ndio aliyetulea sisi. Kwa hiyo akasimama kama mama, kwa sababu babangu ni mtu ambaye kwanza alikuwa ameshastaafu muda mrefu na umri umeenda pia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye hana uwezo mkubwa kihivyo, ana uwezo wa kawaida tu ambao wa sisi tunavyosema kwa Kiswahili kwamba wa kawaida. Kwa hiyo nikahamishiwa Morogoro, nikaenda nikawa nalelewa na shangazi yangu. Bahati nzuri nikatafutia shule pale Morogoro Sekondari, ndo nikasoma pale mpaka nikamaliza, yani hivyo. Yeah.
Ni mtoto wangapi katika familia, watoto wangapi?
Katika familia tumezaliwa watoto wanne. Mimi ni mtoto wa mwisho. Kuna wavulana wawili na wasichana wawili.
Kwa ndo kitinda mimba umefunga pale nyuma.
Yeah, mimi ndo mzee wangu.
Safari yako ya football ya ulipoanza kucheza ilianzia wapi?
Mimi nimeanza kucheza mpira kabisa Morogoro. Wakati nimemaliza, no, wakati niko pale sekondari Morogoro, nikawa nacheza cheza timu ya shule na nikawa pia nafanya mazoezi kwenye kituo cha Morogoro Kids, kile ile academy ambayo ndio sehemu ambayo mimi imenikuza.
Morokidi.
Nikatokea pale nikaenda kucheza timu ya polisi Morogoro. Baada hapo ndo nikaja Dar es Salaam. Kuna timu moja inaitwa Vijana wali no, kabla ya kuja Vijana kwanza niliitwa national team mwaka 2000 kama sikosei, 2000, 2001, ile timu ya kwanza kati inaanzishwa, na sisi ni wachezaji ambao tulikuwa kwenye hicho kikosi cha kwanza ambacho kinaenda timu ya taifa, lakini wakati huo nilikuwa mdogo. Kuna watu ambao walikuwa wamenitangulia kucheza mpira, alikuwepo akina Esther Chaburuma, akina Masha, wachezaji wengi wengi, wengine marehemu Mwakakaveva, Angela Kajanja. Kwa sisi kwa kama vile ni wadogo ndo tunachipukia, hasa ukiona tumetoka mkoani. So niliitwa, nikaanzia pale safari yangu, nikawa nafanya mazoezi national team, nikawa sipati nafasi pale, ndo timu moja inaitwa Vijana kaniona pale, wakanisajili kwa nashiriki ligi kuu ya Kinondoni. Wakati huo ligi ya wanawake ilianza kucheza kwenye mkoa wa Kinondoni.